Niambia hawa mabaunsa wameanza kufunga maframe na wanawapiga watu. Kuna kaka hapa chini anapigwa sana. Mimi nikamwambia sasa, kama mtu anapigwa na nyie mpo, kwa nini msimsaidie? Na mkikosa msaada, kwa nini hata msipige kelele mkaja mkafanyaje mkasaidika? So sawa, sababu kiaki mtu haruhusiwi fanyaje kupigwa. Hamna idea alionayo. Akawa ananijibu tu, ananiambia afu wewe unijui, amwe kila itakukili. Kwa hiyo amenitishia kwamba anaweza akaniua, na akaniambia wewe unijui.
Swala la mabaunsa wako hawa wanaofunga maduka na kupiga wapangaji, je, mmewaruhusu wawapige wapangaji?
Hapana, tulichowaruhusu ni kwamba wafunge ofisi.
Kwa hiyo swala la kuwapiga wao wamejichukulia na kuwatishia ni wamejichukulia sheria mkononi.
Kama anafanya anampiga mtu, hiyo ni kujichukulia sheria mkononi. Swala ni kwamba sisi tulicho wa tulio hapa ni kwamba duka lolote ambalo halijalipa kodi lifungwe.
Walifika dukani wakasema funga. Nikauliza kwa sababu gani? Wakasema sijui mliletewa invoice hamjalipa. Nikamwambia bosi si alishaletea hiyo invoice, akamwambia mumpe maelezo, alafu hamkumpa. Wakasema basi funga mwenyewe. Nikamwambia mimi siwezi kufunga kwa sababu sijapewa maelekezo na bosi wangu. Wakachukua vitu wenyewe wakafunga duka na lao. Alafu kaka alikuwa tuko naye hapo akamwambia kwa nini mnafunga na hamna kitambulisho cha serikali yoyote kuonesha kuwa mmepewa ruhusa ya kufunga maduka bila kama mtu amekeuka sheria? Wakasema akawa anawapiga picha, wakamkamata, anaanza kumpiga, wakamkwida, wakaanza kumnyang'anya simu yake, wakafuta na hizo picha.
Naitwa Ali Kitundu, ni mmoja wa wamiliki wa maduka yaliyoko hapa katika hili jengo la TUCTA mkoa wa Arusha. Shida kubwa tuliyokuwa naye hapa ni lini wapangaji tunaanza kulipa mkataba wa kuingia kwenye hili jengo, kwa sababu hili jengo tulianza kulipia kuanzia mwaka 2023 likiwa katika ukarabati, tukalipia zile hela za awali za kushikilia jengo. Baada ya hapo tena tukatakiwa mwaka 2024 kabla halijaisha tulipe hela ya pango ya miezi 6, watu tukalipa. Ujenzi ukaendelea. Ujenzi umekuja kukamilika mwaka 2025 mwezi wa 7 kuendelea mbele, ujenzi ulikuwa umekamilika, ambako kwa kipindi hicho mfanyabiashara anaweza kaingia ndani na kuanza kufanya biashara. Lakini kabla ya mwezi wa 7 hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kufanya biashara huko ndani, kwa sababu ujenzi ulikuwa unaendelea, kwa kuna kelele za mashine kukata milango na vitu vingine, ujenzi wa masimenti, ilikuwa kuna vumbi sana. Lakini sasa wamiliki wa jengo ambao ni serikali kupitia chama chao cha wafanyakazi TUCTA wametuletea invoice na kutulazimisha tuanze kulipa kodi kuanzia mwezi wa 3. Sisi kama wapangaji tulikuwa tunamuomba meneja ambaye anasimamia jengo hili Mr. Kabonaki aje akae na sisi tuzungumze kuhusiana na lini kuanza kulipia kodi. Kile tukitafuta namna kumuomba aje kuongea na sisi, hataki kuongea na sisi. Lakini mwisho wa siku kuna siku tukaamua kukutana kama wapangaji wa jengo hili, kukaa na kuzungumza kuona namna gani ambazo tutamwandikia barua na kumfuata. Tulipokutana kile kikao kidogo kilifanya hapa cha dharura cha muda mfupi, mimi nilikuwa ni mmoja wapo katika waliojumuiwa na kikao kile. Akanipigia simu siku moja personally mwenyewe, kwa kunitishia na kuniambia kwamba atanifukuza kwenye hili jengo, kwa sababu na mobilize vikao. Mimi nikamwambia kwenye simu kwamba sija mobilize kwanza kikao. In fact kwa tunatetea haki zetu kama wapangaji kwamba kodi hii inapaswa kuanza baada ya ukarabati wa jengo kuwa umekamilika na sio ule mwezi wa 3 kama wewe ambapo unatuambia. Sasa haya mazungumzo ya kati ya baina ya sisi wapangaji na yeye na wao wamiliki wa jengo, ndio yeye Mr. Kabonaki hayataki wala hataki kusikiliza. Anakwambia wewe lipa kodi kuanzia mwezi wa 3. Lakini kingine pia tumeletewa invoice ambazo hazieleweki. Hiyo invoice ukionyeshwa kwanza hapa namna hata ya kuisoma mpaka uielewe ni kazi ya ziada. Invoice haielekezi kwamba inalipwa kwenye akaunti gani, haielekezi kwamba inaleta hizo pesa ambazo kwenye akaunti gani na vitu vingine. Mwandiko wenyewe ulikuwa ni mgumu sana, invoice imeandikwa kwa maandishi ya mkono. Lakini kingine pia ambacho kinachotupa shida pia, kuna service fee ambayo tutakuwa tuilipe kwenye hili jengo. Service fee ambayo kwa maelezo yao ni mambo ya usafi, maji na vitu vingine. Lakini tunashangaa hiyo service fee ambayo tayari tumeshaandikiwa kwenye invoice sasa hivi bado wanapita watu wa usafi tena watakataka kutudai pesa kwenye kila mlango wa duka ambao tuko huku ndani.
Kwa hiyo kumekuwa kidogo na sintofahamu kubwa, lakini kiongozi wa jengo hili sasa tukimuomba tukae tuzungumze naye, hilo jambo yeye halitaki. Anasema tayari invoice nimeshawapa, basi nyie lipeni kulingana na invoice mlivyopewa. Sasa sisi kama wapangaji wa jengo hili kwa tunaiomba mamlaka husika ya jengo hili, viongozi wa jengo hili, katibu mkuu wa TUCTA na wengine wote waje wakae kikao na sisi wafanyakazi tuweze kutoa malalamiko yetu na kutoa na kuweza kupata suluhisho hili tatizo, kwamba kwanza kwetu tunaweza kuanza kulipa lini na hizi service charge ambazo tunachajiwa tujue zinakava vitu gani mwisho wa siku, ili basi kila mpangaji aweze kukaa sawa sawa katika duka lake. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo. Lakini jingine pia ambayo tulipata hapa ndani kwa sasa hivi, kuna watu wanakuwa wanaingia huku ndani, labda ni machinga amekuja na mfuko wake anaingia huku ndani kuja kununua bidhaa, kwa sababu kuna maduka mbalimbali yanauza vitu huku ndani. Yule machinga akija tu ameshika vifurushi vyake, labda ni mifuko ni nini, anarudishwa mlangoni asiingie. Au mtu kaagiza chakula chake kule nje, akifika mlangoni walinzi wanamrudisha asiingie. Kwa nini haya yanatokea? Ni kwa sababu huku ndani kuna mgahawa. Kwa hiyo mwenye mgahawa hataki watu wengine wanaleta chakula huku ndani waingie, lakini sisi kama wafanyabiashara tunaona kama biashara ni biashara huria na sio biashara ya mtu mmoja, kama kuzuia watu wengine wasifanye biashara zao. Na hilo nadhani katika swala la biashara huu halikubaliki. Kama umeamua kufungua biashara ya chakula hapa ndani, sawa, mimi nahitaji kula chakula. Kama ninaridhika chakula chako nitakula, lakini kama pia napenda kuagiza chakula changu kutoka nje sehemu nyingine, basi niruhusiwe niingize chakula changu. Lakini umiliki wa hapa, uongozi wa hapa hauruhusu mtu yeyote aingize chakula huku ndani. Watu wanafukuzwa na vyakula vyao, wakileta vyakula vingine vinamwagwa na walinzi wanawakataza, au mtu yeyote akionekana kashika tu mfuko haruhusiwi kuingia huku ndani. Kwa hiyo hizi sisi ni kero ambazo tunaziona kama wafanyabiashara wa hili jengo natuletea shida, na wakati mwingine hata pia biashara zetu zinakuwa ziko chini kwa sababu interaction inakuwa hakuna.
Mimi naitwa Loveness Lema, ni mfanyabiashara katika hili jengo la OTU. Sasa kuna kero nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye hili jengo. Kwa mfano, toka tumeingia kwenye hili jengo hamna mtu mwenye separate meter, na umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara. Lakini tukielezea hii kero tunaambiwa mita zitawekwa na mita mpaka leo hazijawekwa. Kwa mara ya mwisho tukaambiwa tutoe shilingi 130,000 ili kila mtu aweze kufungiwa mita. Ile swala watu wengi kwenye grupu walikubaliana nalo, lakini limekuja swala la kodi. Kodi zetu kwenye mikataba tumeandikiwa kwamba kodi za hili jengo tutaanza kulipia pale tu tutakapoanza kufanya biashara. Lakini msimamizi wetu wa jengo anachosema ni kwamba kodi itaanza mwezi wa tatu, lakini ukiangalia kuanzia mwezi huo wa tatu hamna mtu aliyekuwa anafanya kwa humu ndani wote, hamna mtu aliyekuwa anafanya biashara kulingana na hali ya mazingira ilivyokuwepo. Umeme ulikuwa hamna, mazingira ni machafu, kelele za hapa na pale kwa ajili ya watu kudecorate, labda decorate I mean frame nyingine, mpaka wengine tunaingia tunakuta ndo rangi zinapakwa, ndo masuala ya umeme wenyewe unawekewa. Kama mimi niliwekewa umeme wakati nilipohitaji kuingia, tena sio umeme ni ule wa kuunganishwa na waya tu humo ndani ili niweze tu kufanya biashara, lakini mazingira yalikuwa sio sawa. Watu wengi biashara hapa wameanza kwenye mwezi wa 8, wengine waliowahi mwezi wa 7, wa 6, ndo kama mimi niliwahi hivyo kukiwa hivyo hivyo, lakini mpaka sasa hivi mlipofika hapa, hata mkisikia bado kuna kelele zinazoendelea kwamba jengo linaendelea na nini na ukarabati, bado jengo mpaka sasa hivi halijakamilika. Mkiangalia hata masuala ya lifti bado haijakamilika. Sasa tumejaribu kukaa vikao vya hapa na pale kama mara mbili, pia tumekaa na huyu msimamizi wetu tukamwomba hili swala tunaomba ulipeleke mbele kwamba watusikilize. Haitowezekana sisi kulipa hiyo kodi kuanzia mwezi wa tatu wakati jengo lilikuwa halijafanyaje, halijakamilika. Akatuambia sawa, ni kweli, kwa sababu hela yenu imekaa chini na imetusaidia kwenye ujenzi, nitalipeleka mbele. Lakini baadaye tunapoomba mrejesho wa swala la jengo letu kwamba imefikia wapi masuala ya kodi, tukawa hatupati majibu. Majuzi ndipo ametuma tu message kwenye grupu kwamba toeni 130,000 kwa ajili ya mita, na hiyo kodi itakatwa kwenye kodi inayoanza mwezi huu, amini mwezi wa 9, ikiwa na maana kwamba kodi ambazo tumezitoa huko nyuma zimeanza mwezi wa 3. Sasa kila mtu akawa analeta complain, mimi ni mmoja wapo kwamba nalipaje kodi kuanzia mwezi wa 3 wakati nilikuwa sijaanza kutumia chombo cha biashara.
Basi akaona haitoshi, ameenda kutuletea watu sijui ni wanajiita sijui ni wenyewe. Mimi hao watu wamefika ofisini kwangu mara ya kwanza, wakaniambia wametoka makao makuu TUCTA. Nikamwambia sawa, karibuni. Nikamwambia lakini nyie kwa kuwa mmetoka makao makuu TUCTA, naombeni ID zenu ili nijue kwamba nyie ni watu salama, mnaruhusiwa kuingia ofisini kwangu. Wakaniambia, walikuwa wawili, ID tumesahau. Nikamwambia sawa, kama mmesahau ID, mkija mkiwa mmekamilika na ID zenu nitawasikiliza. Walichonijibu ni sawa, mpaka mchana tutakuwa na hizo ID. Hawakurudi. Wakaniambia basi tutamwambia bosi hapo chini, pamoja na kwamba umetuona tumevaa tisheti hamtuelewi, bosi atakuja. Kweli msimamizi wetu akaja, ambaye ni ndio msimamizi wa jengo, anaitwa Kabonaki. Alipofika akaniambia, nasikia unauliza hawa ID, mimi ndio kitambulisho chao, mimi ndio leo watuma. Nikamwambia mimi wewe ninakufahamu toka muda mrefu, ni msimamizi wa hili jengo, naweza nikakusikiliza, lakini mimi hawa siwezi kufanyaje, siwezi kuwasikiliza kwa sababu sijui kama ni wezi au ni kina nani, kwa sababu kama watu wote ukitoka serikalini au ukitoka kwenye sehemu yoyote husika, lazima uwe na kitu kinachofanyaje kutambulisha. Mwisho wa siku akaondoka. Sasa leo mimi wakati ninakuja nikapigiwa simu na dada mmoja huyu hapa anaitwa Glory, akaniambia hao mabamsa wameanza kufunga maframe na wanawapiga watu, kuna kaka hapa chini anapigwa sana. Mimi nikamwambia sasa kama mtu anapigwa na nyie mpo, kwa nini msimsaidie? Na mkikosa msaada kwa nini hata msipige kelele mkaja mkafanyaje mkasaidika? So sawa, sababu kiaki mtu haruhusiwi fanyaje kupigwa. Nilipofika mimi nikawakuta, nikamwambia mimi ofisini, huyo bamsa nikamwambia mimi ofisini kwangu huingii. Ofisini kwangu huingii maana sikutambui na wala huna ID. Akawa anatoa tu wallet, si hamna ID alionayo. Akawa ananijibu tu ananiambia afu wewe unijui, amwe kila itakukili. Kwa hiyo amenitishia kwamba anaweza akaniua. Na akaniambia wewe unijui. Basi hayo ndo maelezo yangu. Na mikataba baadhi, kama mimi hapa mkataba ninao, lakini kuna wengine bado hawajarudishiwa mikataba yao wanavyosema.
Mkataba wako unasema umeanza mwaka.
Mkataba wangu unachosema, mkataba wangu mimi kwenye maandishi unasema kwamba mkataba nilivyopewa nilipewa bila kuandikiwa kwanza tarehe ya kuanza mkataba. Ila mkataba wangu unachosema unasema kwamba kodi hii itaanza kuhesabiwa pale tu utakapoanza nini? Biashara. Kwa mimi nilivyoanza biashara mimi nilihamia hapa tarehe 31 mwezi wa 5. Maana yake kwenda mwezi wa 6. Itabidi nije niulete ule mkataba ili mimi ya wanijazie. Sasa alivyopokea huyu msimamizi ule mkataba pale kwenye kuandika tarehe, aliandika tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 3, ambao mimi sijaanza biashara tarehe hiyo.
Mimi naitwa Mchunguzi Kabonaki. Mimi ni meneja mkuu wa shirika la maendeleo ya wafanyakazi.
Kuna tuhuma hapa za wapangaji wako wanadai kwamba leo umeweza kuharasi, umewatumia mabaunsa, wanafungiwa maduka na mikataba yao toka wamelipa kodi. Wapo walioingia mwezi wa 7, wapo walioingia mwezi wa 6 na mwezi wa 8, lakini mikataba yote umepeleka ianze mwezi wa 3, kwamba umewakata kodi za miezi mitatu. Sasa tulitaka ufafanuzi kwa sababu hatuwezi kutoa story upande mmoja, lazima tu balance.
Okay, sawa.
Ndio.
Hili ni jengo la wafanyakazi
Ndio.
na kuna bodi ambayo inaendesha vitega uchumi vya wafanyakazi. Bodi ilikuja hapa mwezi wa pili ikaridhika kwamba jengo liko tayari kwa ajili ya wapangaji kuingia.
Ndio.
Wapangaji wengi walikuwa tayari wa mikataba.
Ndio.
Kwa wapangaji wakajulishwa kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 wanaweza wakaanza kutumia sehemu zao, ingawa kulikuwa na ambao tayari walishaanza maandalizi. Kwa hiyo swala la kwamba wewe umeingia mwezi wa ngapi sijui wa ngapi, hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba jengo lilianza kutumika tangia tarehe 1 mwezi wa 3.
Lakini wanadai mlichokuwa mmekifanya ni kuweka madirisha na milango tu, rangi mlikuwa mjapaka, umepaka rangi kwa gharama zao, na watu mpaka wengine wamemaliza kurekebisha hizi ofisi mwezi wa 7 na rangi wame
Swala la kufanya maandalizi Ni uamuzi wa mtu kwa sababu
Na sasa imezua taharuki, kuna umeleta mabaunsa hapa hawana ID, wamewapiga baadhi ya wafanyabiashara, wafanya kazi kwenye haya maduka, na mmoja wao akiwa bado mpaka sasa hivi nasadikika na hali mbaya, ametoweka, amepelekwa hospitali, na bado kuna polisi pia wamefika eneo hili. Kuna baadhi yao au mabaunsa wenu wamewatishia kuwaua kabisa, kuwapoteza, kuwaua. Na mbali na hilo pia kuna simu hapa ziko recording, kuna wake za watu umewapigia simu usiku kisa duka. Sasa hizi tuhuma kwako ikoje Mr. Kabonaki?
nani, sioni mtafaruku. Kuna watu wanataka kutuletea fujo na tutawaondoa. Mtu anayetaka kuleta fujo, sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Mtu ambaye hajisikii nani, wapo watu wengi unaona wako nani wanaendelea na business zao, wako wachache ambao hawakosi, wao kazi yao ni kuleta fujo tu.
Lakini pamoja na kutaka kuondoa, kumekuwa kuna vitishio vya rushwa ya ngono unavyovihitaji kwa baadhi yao wanavyodai, na wengine saa zingine hata taslim kutoa zaidi hata shilingi milioni 1 ili kuweze kuendelea kubaki.
Okay. Mimi kama mtu ana udhibitisho anaweza akaupeleka tu kwenye vyombo vya uchunguzi. Mimi sina tatizo na hilo. Mimi kama nani, mamlaka za kisheria zipo, mimi sidhani kama wana nani wanashindwa kufanya hivyo.
Kuna baadhi ya maduka mmeyakatia umeme na mlidai 150,000 kwa ajili ya separate meter, lakini mpaka sasa bado pia naye ni kikwazo, ingawa pia wanadai hizo hela wamelipa, na nyie hamtaki kuwawekea separate meter, mnataka waendelee kulipa kwenu, lakini wao wanataka matumizi ndio walipe kile wanachokitumia.
Swala la separate meter ni swala ambalo liko kwenye mchakato tangia jana, ndio maana wamekata umeme wote, wako wanaunga mafundi, ndicho kitu wanachokifanya.
Lakini pia wanadai invoice umeandika kwa mkono, wakati hii ni taasisi, kwamba taasisi inatoa haina namna ya kuchapisha invoice. Tulizonazo hapa ni za mkono, kila mmoja hayuko na invoice ya mkono na hazieleweki kimeandikwa nini.
Ukisikiza kwa makini unaona wazi kwamba hao watu ni wakorofi tu. Si ipo, si inaweza ikawa yoyote tu, isipokuwa kwa utaratibu wa sasa hivi ukipokea malipo unampa mtu kodi ya nani, EFD receipt, receipt ya EFD. Kwa hiyo
Na labda swala hili la umeme linaweza likaisha kwa lini?
receipt sina uhakika, lakini mpaka Ijumaa nafikiri watu wote ambao watakuwa wametaka kufungwa kwenye mfumo wa separate meters watakuwa tayari wamefungwa.
Swala la mabaunsa wako hawa wanaofunga maduka na kupiga wapangaji, je, mmewaruhusu wawapige wapangaji?
Hapana, tulichowaruhusu ni kwamba wafunge ofisi.
Kwa hiyo swala la kuwapiga wao wamejichukulia na kuwatishia ni wamejichukulia sheria mkononi.
Kama anafanya anampiga mtu, hiyo ni kujichukulia sheria mkononi. Swala ni kwamba sisi tulicho tulio hapa ni kwamba duka lolote ambalo halijalipa kodi lifungwe.